Kipindi ni Kijana Smart, ikiletwa kwenu kutoka Boresha Radio. Hapa unatusikiza online. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya. Tunawakaribisha ndugu wasikilizaji, watazamaji wetu kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 3 kamili. Unaweza ukatufuatilia kupitia platform zetu za online Boresha Radio, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia social media zetu @BoreshaRadio. Bila kusahau tuko na peji yetu nzuri kabisa, utufuatilie Kijana Smart Show. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza kwa habari ya utandawazi na vijana, vijana na utandawazi, na tulipata maoni mazuri na tukapata a lot of suggestion na comments. Tunashukuru sana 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 kuendelea kutufuatilia kwenye social media zetu. Kwa hivyo leo tutakuwa tunazungumza zaidi kwa habari ya hasara, lakini pia tutaenda zaidi tuweze kujua nini kifanyike. Sasa tuko hapa na mrembo wetu Grace. Grace, umependeza sana leo.
Nashukuru sana na nipende kukushukuru wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi cha Kijana Smart Show na Boresha Radio Online. Kama alivyotangulia kusema dada Esther, kwa wiki iliyopita tulikuwa na mada ya vijana na utandawazi, lakini tuliangazia sana vijana na matumizi ya mitandao ya kijamii. So tulijikita sana katika kuangalia mitandao ya kijamii, faida zake, hasara zake, lakini pia kijana afanye nini. Kwa wiki iliyopita tuligusia kidogo hasara na faida tuliangalia nyingi, lakini hasara tuliangalia moja pamoja na nini kifanyike. Kwa hiyo siku ya leo, mpendwa mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, kutokana na maoni yako uliotuandikia, na sisi tumeona hatuna budi kuendelea na mada hii kama ambavyo mmeomba, ambapo ni vijana na mitandao ya kijamii. Tutaangalia hasara kwa upana wake, lakini pia tutaangalia kijana afanye nini kwa habari ya matumizi ya mitandao ya kijamii. So kwa kuanza, nitaanza na hasara nyingine ambayo ni kupoteza uhalisia wa maisha. Mitandao ya kijamii imesababisha kupotekana au kukosekana kwa uhalisia wa maisha kutokana na vile ambavyo vijana wanaviona kwenye mitandao ya kijamii wakiamini kama ni kweli. Lakini unakumbuka kwamba tuliwaambia kwamba sio kila wanachokiona kwenye mitandao ya kijamii ni kweli ama ni halisia. Na hii imepelekea vijana kuwa na changamoto kubwa sana, ambapo vijana wanaona vitu wanavileta kwenye maisha yao wakifikiri kwamba ni uhalisia.
Yeah. Mm.
Na wamekuwa na kwenye mitandao ya kijamii kinachosababisha hii ni nini? Ni kwa sababu wale content creators ama watengeneza maudhui wanafanya vile kuwaaminisha kwamba wanavyoviona ni vya kweli, lakini wao wakiwa na malengo yao nyuma yao.
Mm. Mm. Mm.
So unachokuta kinatokea pale, kijana naye anakichukua tu kama kilivyo na kukileta kwenye maisha yake. Kwa mfano unaweza ukakuta, nichukulie labda vijana wa kwetu. Kijana wa Kitanzania ametoka kijijini, amesoma, amemaliza degree yake mjini. Kijijini ameacha wazazi wake ambao labda waliuza ng'ombe, waliuza mashamba, wakafanya nini ili kuweza kumsomesha huyu kijana. Amefika mjini, anamaliza shule, Mungu anamsaidia, labda anapata kazi. Anaanza kuona kuna mtu kaposti labda mzazi wake amemjengea nyumba.
Mm.
Mwingine anaposti labda amempa mzazi wake gari la gharama.
Mhm.
Na mwingine sio mzazi, mwingine ni mpenzi, mwingine ni nini.
Yeah.
So anaenda huyu kumbuka kijana tangu amemaliza shule hajawahi kurudi kijijini.
Mhm.
Anaanza na yeye, anaenda labda anapiga picha nyumba ya mtu mahali, anaposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba amewapa wazazi wake. Au anaenda showroom anapiga picha gari, anaiposti kwamba amewapa wazazi wake.
Yeah. Yeah.
Yani like there's a lot of pressure kutoka kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Kumbe huyu mzazi hata hiyo smartphone hana, wala hana habari, wala hajui huyu mtoto wake anafanya nini huko mjini.
Mm. Mm.
Akitaka kuongea naye aende kwenye labda msimamizi wa nyumba kumi kumi ama kwa jirani aombe simu kuongea na mtoto wake.
Kwa jirani. Mm. Mm.
Na mtoto mwingine saa nyingine akipokea tu simu kwamba mimi mama yako, subiri subiri mama nitakupigia niko busy. Umeona? Kwa hiyo imepoteza ule uhalisia wa maisha ambapo Huyu mzazi amehangaika kweli kumsomesha mtoto, lakini sasa mtoto kwa sababu ameshatekwa na mitandao ya kijamii hawezi tena kuthamini kule alikotoka, kwa sababu anataka kuwaaminisha watu kwamba maisha yake ni mazuri.
Mm. Mm.
Lakini sio hivyo tu, unakuta mwingine anaaminisha watu kwamba anaishi maisha ya aina fulani, lakini kumbe haishi yale maisha.
Mm. Yeah.
Matokeo yake ni nini? Anakuja anapata changamoto ambayo labda anahitaji kusaidika, labda ni ugonjwa ambao yeye peke yake hawezi kuumudu, lakini wewe umeshaniaminisha kwamba unaishi maisha ya kula 5 star hotel, ya kulala 5 star hotel, lakini kumbe maisha yako sio, yani unajaribu tu kuaminisha watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata unapopiga kelele kwamba naomba msaada, naomba kusaidika, hakuna mtu ambaye anafanya nini, anakusikiliza, kwa sababu tayari umeshaaminisha watu kwamba una hela, watu wanaona kwamba una hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile hela ambazo unajaribu kutuonyesha kwenye mitandao zikusaidie, unaona.
Yeah. Mm.
Kumbe ni kitu ambacho ungeweza tu kusaidika, lakini kwa sababu umeamua kukichukua, yani umeamua kuonesha watu maisha ambayo sio ya uhalisia, unaweka maisha yako kwenye hatari.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia ni changamoto ambayo ama ni kitu ambacho kinasababisha kuwepo kwa ongezeko la afya ya akili, lakini ambalo linapelekea kuwa na ongezeko la suicidal cases.
Mm. Mm.
Siku za hivi karibuni tumesikia kwenye vyombo vingi vya habari kwamba mtu kajiua, mwingine amekutwa amekufa, amefanya nini.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini shida kubwa ni kwamba unakuta mtu anakutwa na msongo wa mawazo ambao usiposaidiwa unampelekea mtu kwenye sonona au tuseme depression.
Yes. Ndiyo. Mm. Yeah.
Na ni kwa sababu gani?
Mm.
Yaani unakuta tuseme labda kwa vijana wa kiume ama vijana wa kike, unakuta mtu amepiga labda picha za utupu kwa sababu ya kutaka kumfurahisha rafiki yake ama mtu wake tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta zile picha zinavuja au yule mtu anazivujisha makusudi, labda kwa sababu ana dimandi zake kwamba usiponifanyia hivi na nani hizi picha, usiponipa hela na nani hizi picha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unakuta kijana anaingia kwenye msongo wa mawazo, na mwisho wa siku unakuta mwingine kweli zile picha zinatoka, zimeshatoka.
Eh. Mm.
Sasa ndo akili inamrudia kwamba nilipiga hizi picha zimeonekana, watu ninaofanya nao kazi, majirani, marafiki, wazazi, naenda kujificha wapi?
Mm. Yeah.
Mwisho wa siku anaona kwamba maamuzi sahihi ya kufanya ni kujiua, lakini ni kwa sababu huyu mtu ameingia kwenye msongo wa mawazo na msongo wa mawazo umempelekea katika kujiua kutokana na ile pressure ambayo aliipata na hiyo mitandao ya kijamii.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa hivi kuna kwenye magrupu, hasa magrupu mengi ya vijana, yani ukisikia wanaongea neno connection, jua ni kwamba wanaongelea kuna picha labda za utupu ama za watu wakiwa faragha zimevuja, kwa hiyo wanazitaka.
Yeah. Mm.
Utasikia tu mtu anauza huna connection ya fulani, yani akishaipata, kwa hiyo unaenda unaona inasambaa kwa haraka.
Ina trend. Yeah, inasambaa.
Ehe, unaona ya na lakini hasara nyingine pia, mitandao ya kijamii imewaingiza vijana kwenye tamaa ambazo mwisho wa siku zimesababisha matatizo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unaona kijana labda anamuona mwenzake ambaye labda walisoma wote ama wamekuwa wote, anaishi maisha fulani ambayo labda ana expose kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Siku hizi kuna trend, unakuta mtu anaonesha ameshika maburunguti ya hela, kama anapiga simu amesambaza hela hapo chini, alafu wewe ukijiangalia maisha yako yalivyo na ukimwangalia mwenzako unajisikia vibaya, unaona.
Yeah. Yes. Mm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo kijana naye anapata tamaa, au mwingine anakuta ni kama chambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anavyofanya vile, labda vijana watamuuliza kwamba umefanyaje, anamwambia njoo nikuoneshe.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mwingine labda hata ni magenge ya uhalifu.
Yes.
Wengine unakuta labda wamepata hela zao kwa namna za kishirikina ambazo zina vitu vingi ndani yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kijana ameingia kwenye hizo tamaa ambazo mwisho wa siku zinamuingiza pabaya bila yeye kujua kwamba ameingiaje pale.
Mm. Yes. Yeah.
Kama vijana wa kike unakuta anaamua hadi kudhalilisha utu wake kwa sababu anataka kuwa labda na iPhone ya latest.
Mm. Yes.
Hana uwezo wa kuafford, lakini sasa kwa sababu anaitaka, anaona bora hata niende nikajiuze ili niweze kupata hicho kitu anachokitaka.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yani mitandao ya kijamii imefanya vijana wameingia kwenye tamaa ambazo hazina maana.
Yeah. Labda hapo hapo Grace, kabla hujaendelea, umezungumza kwa habari ya kuishi yani kuishi pasipokuwa na uhalisia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sehemu nilisikia, labda utatuelezea vizuri, tufafanue wakati tunaendelea na hii mada ya vijana na utandawazi hususan kwenye njia za mitandao.
Mm.
Nilisikia sehemu, it's a very funny story, lakini ni kwamba kuna, Hii hali ya vijana, mtu anajiweka picha ambayo sio halisia.
Mm. Mm. Mm.
Je, hiyo ni swala la mitandao pia, kwamba mimi ni hapa na rangi yangu watu wananijua kama Esther ambaye ni mweupe au mweusi, not really being specific, lakini labda mtu amepata mchumba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wewe unaweka picha ile kwenye social media.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo unapata neema, unapata mwenzi wako, basi yeye anakujua kwenye unavyoonekana kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Akija kuona hali halisia mnapokutana, anaona sivyo.
Mm. Mm.
Nikasikia kesi, kuna hali ilitokea mbaya sana kwamba ndoa au labda hata uchumba uliweza kuvunjwa kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamuona kwenye social media sio yeye ambaye amekutana naye.
Mm.
Hapo unasemaje?
Ni kweli, ndo tunarudi pale pale kwamba watu hawaishi uhalisia.
Mm,
Na kama tulivyosema mwanzoni kabisa mwa mada hii wiki iliyopita, tuliangalia hasara mojawapo ni mwingiliano wa tamaduni ambazo umepelekea watu wengi au vijana wengi kuchukua tamaduni ambazo ni mbaya na kuacha zile tamaduni ambazo ni nzuri.
mm, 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 mm,
Unaona, kwa sisi kwa Waafrika ama tuseme Watanzania, zamani ili uchumbie mtu ilikuwa lazima umemuona, ama kama hujamuona wazazi wako wanamfahamu vizuri yule mtu, na walikuwa wanakuambia kabisa nenda nyumba ya fulani, nenda kwa fulani.
mhm, mm, yes.
Kwa hiyo kulikuwa na miongozo mpaka mtu akutane na mtu. Lakini utandawazi na social media hizi zimerahisisha.
Mm, mm, yeah.
Unaona, tumekutana kwenye basi, tumepeana namba za simu, sikujui unijui, maisha yanaendelea kwa mbele ya safari. Tunaenda sasa, at least hata wao wameonana, wamekutana kwenye basi.
Eh,
Mimi naposti picha yangu, ndio wanasema kwamba hii mitandao ya kijamii ama utandawazi tuseme.
yes.
Nachukua picha yangu, na i-edit, naondoa uhalisia wangu kabisa mimi kama mimi.
Mm, mhm, mm, mm.
Naweza nikajiwekea hips, naweza nikajiwekea rangi, yani chochote kile ambacho ninakitaka.
Mhm, mhm, mm, mm.
Na nikaanza kuposti kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye status.
Yes. Mhm,
Kwa wale ambao hawanijui, anavutiwa na kuniona jinsi nilivyo, anaanza kuchati kwa sababu mtu tu anamDM mtu, wana hizo za direct message kwenye nani au hata kwenye Facebook anatuma messenger nini, watu wanaanza kuchati na unakuta mpaka wanakubaliana.
mm. Yes. Mm. Yes. Mhm, mhm. Yeah.
Sasa wengine kwa sababu ya udumavu wa fikra, anaamini kabisa kwamba kile alichokiona ni uhalisia.
Mm, mm, mm,
Anaanza kama ni kuprovide, ana provide kwa yule mtu akiamini kwamba amempata mtu wake sahihi.
mm. Yes.
Ikija siku ya kuonana, kwa sababu wewe hunijui, yawezekana kweli ni mimi, lakini kwa sababu kuna michezo yangu ambayo nimeamua kuicheza, naweza nikatuma mtu mwingine ambaye ukimwona lazima atakukatisha tamaa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tunarudi kule kwamba nimepelekea tatizo na ongezeko la tatizo la afya ya akili, kwa sababu kwamba mimi nimetumia gharama zangu nyingi, alafu nategemea kupata kitu fulani kutoka kwako.
Yes. Mm, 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 mm.
Leo nakuja nakutana na wewe, au hakisi hata kidogo uhalisia wa kile nilichokiona.
Yes. Mhm. Mm.
Tayari naanza kuingia kwenye frustration ambazo mwisho wa siku zinapeleka nini?
Yes. Ni kweli.
Zinapeleka kuingia kwenye msongo wa mawazo ambao usiposhughulikiwa unampeleka mtu kuwa kwenye sonona.
Mm. Yeah. Yeah.
Na mwingine sasa akishafika kwenye hali ya sonona, ndio hivyo mtu anaamua kufanya nini?
Mm. Mm.
Kujiua, labda anaamua kujiua.
Yeah. Mm.
Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Na kuongelea hilo la kujibadilisha ama kujitengeneza kuwa kwa aina fulani, haishii hapo tu Esther.
Mhm.
Kuna vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Kuna kitu siku hizi wanaita sexting.
Umesema nini? Hebu rudia ili kusudi watazamaji wasikie, lakini na pia wasikilizaji waweze kusikia na watazamaji waweze kuona na pia vijana wetu waweze kuelewa vizuri, kwa sababu hapa tunaongelea kijana smart na tunatamani kulenga zaidi vijana ambao wanatamani kuwa vijana smart. Hebu elezea tena hapo kwa kindani, maana that's a new terminology to me.
Yeah, yani kama unavyosema texting, ile kutumiana message, kuna kitu wanaita sexting.
Eh. Mm. Ehe.
It's sex and text. Yani kwa lugha rahisi ambacho naweza nikakisema kwamba unakuta mwanamke yuko kule, kijana wa kike, kijana wa kiume, na sio vijana tu, watu wengi wanazitumia, kwamba wanaweza wakakubaliana kwenye mambo yao, wakatumiana picha na nini ambazo zina involve hizo issue za faragha, lakini mwisho wa siku unakuta kila mtu anatimiza haja zake, unaona.
What? Ehe. Mhm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Na wanatumia pia sana emojis.
Mm.
Kwa hiyo sio kila emoji unayoiona kule ni ya kutumia.
Anajua yani like nikimtumia hii emoji namaanisha nini. Yani kama mabubu fulani hivi ambao hawezi kuongea. Wanajua nikimtumia hiki kinamaanisha nini, hiki kinamaanisha nini, hiki kinamaanisha nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu wamekutana hivyo kwenye mitandao ya kijamii, wanaishia kufanya hizo sexting, lakini mwisho wa siku madhara yake pia yapo.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Hiyo ni hicho ni kitu kingine hatutakiongelea sana, lakini tu kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wajue kuna vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama kuna mzazi anatufuatilia akikagua vitu vya mtoto wake akakutana na vitu kama hivyo, aweze na kujua namna gani ya kumsaidia kijana wake.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea
Hasara.
na hasara, na hapa tunaangalia tena kipengele kingine ambacho mitandao ya kijamii inapoteza muda, inapoteza sana muda.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unakuta mtu amejiengage kwenye mitandao mingi ya kijamii.
Mm.
Unakuta mtu yuko kwenye magrupu mengi ya WhatsApp, anaangalia status zote, kila mtu anaingia kwenye Facebook, anaingia Instagram.
Yeah.
Yani ukiinama kuperuzi, jaribu kufanya utafiti wako.
Mm.
Ukiinama kuperuzi kwenye hizo zote, yani unaweza kujikuta umepoteza lisaa lizima pale.
Mm. Mm.
Lakini sasa hasara yake kubwa ni kwamba unakuta mtu anakuwa hayuko productive, unaona?
Yeah. Mm. Mm.
Hawezi kutulia dakika 2-3 bila kushika simu.
Yeah.
Kwa hiyo hata ule utulivu wa kwenye simu mtu anakuwa anaukosa.
Mm. Mm. Yeah.
Na sio hiyo tu, unakuta hata sehemu labda za biashara, umeingia dukani, yani wewe ndo unaanza kumsalimia yule anayeuza pale.
Mm. Yes.
Habari, mpaka haja kujibu salama, nahitaji kitu fulani, anakujibu kwa anaendelea ananani kwenye simu, yuko kwenye simu ni nini, yuko busy anasoma vitu ambavyo vipo kwenye simu.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia inapelekea kuwepo na udumavu wa akili, kwa sababu muda mwingi mtu, yani saiko yako ni ile ile, kwamba muda wote mtu yuko kwenye simu, muda wote mtu yuko kwenye simu.
Yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo hata akili yako kufanya kazi ipasavyo inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm. Mm.
Okay, hasara nyingine ni kuvunjika kwa mahusiano na utengano. Na ninaposema kuvunjika kwa mahusiano, sio necessarily mahusiano ya ndoa peke yake ama mahusiano ya wapenzi, lakini ni mahusiano ya aina mbalimbali. Kwa mfano, mna mahusiano ya marafiki.
Mhm.
Kuna marafiki ambao wamekosana kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii.
Mm.
Yaani Esther, wewe ni rafiki yangu, leo ni birthday yangu, haujanipost ama nimeposti picha yangu huja like wala huja comment na kukasirikia.
Mm. Mm.
Nasahau Esther amewahi kunifanyia nini kwenye maisha yangu ambacho kimekuwa msaada mkubwa kwangu, lakini simply because haujaniposti ama hujanikomentia, mimi nakasirika.
Mm.
Kwa sababu natamani kuona rafiki zangu wakiniposti nikiamini kwamba huo ndio urafiki ama huo ndio upendo. Kumbe naweza nikakuposti na huku nyuma na kung'ong'a.
Mm.
Naweza nikakuposti na bado nakusema vibaya. Naweza nikakuposti na bado nikawa nafanya vitu vibaya kwa ajili yako na wewe haujui.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu umekuwa blinded na social media unafikiri kwamba ule ni upendo.
Mm.
Niliwahi kupata kuzungumza na kijana mmoja ambaye alikuwa na mahusiano na alikuwa anaelekea kwenye ndoa. Lakini mpenzi wake kwa bahati mbaya ama mchumba alikuwa ni mtu wa kupenda sana social media. Na yule kaka alikuwa hapendi kuexpose mambo yake. Kwa hiyo alikuwa hamposti mara kwa mara.
Mm. Mm.
Kwa yule dada alikuwa anaamini kwamba yule kaka hampendi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa yule kaka akaa analalamika, ananiambia Dada Grace, mimi sio mtu wa social media, lakini kipi bora?
Mm.
Mimi huyu aliwahi kuumwa usiku, nikaendesha gari kumfata usiku, nikampeleka hospitali, nikakaa pale mpaka asubuhi na kuhakikisha amepata tiba zote.
Yes. Eh. Mm.
Ipi bora?
Yes.
Mimi kwenda kumpeleka yeye hospitali ama ningeishia tu kumwambia pole mpenzi wangu, nikamposti kwamba pole sana, get well soon.
Mm.
Kipi bora? Bora ilikuwa ni yeye kwenda na kumpeleka yeye hospitali, lakini yeye yule hakuona kile yule kaka alifanya, lakini matokeo yake akaona kwamba ni kama anamposti mara kwa mara, yeye ndo angeamini kwamba yule anampenda.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukapostiwa na unajua features siku hizi, na kuposti kumbe ni wewe peke yako unaona, na kuposti huku wewe peke yako unaona, na huku namposti mwingine na huoni, unaona?
Yes. Unaficha. Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo hasara.
Mm.
Kwa hiyo yule akawa anafikiria kuvunja ule uchumba kwa sababu alikuwa anaona hawezi kuendana na dimandi za yule rafiki yake wa kike ambaye alikuwa ni mchumba wake.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia kwenye ndoa, Yaani kumekuwa na ile kwamba few friends that I have ambao unakuta labda wana changamoto, wanazungumza na mimi kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Unakuta kuna complaint kubwa sana kwamba either mume ametoka kazini ama mke ametoka kazini, hana muda na mwenzake. Kwa hiyo unakuta yeye yuko busy kwenye social media, unaona.
Mm.
Na hata imepoteza pia, ninaposema utengano, wazazi pia na watoto.
Mm.
Kumbuka hapa tunaongelea vijana, na kuna vijana ambao tayari wana familia na wana watoto.
Mm. Mm. Yes.
Unakuta mtoto anaita mama, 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 naomba nisaidie.
Yes.
Mama hamsikilizi.
Yes.
Kuna story moja tunachekaga kwenye vipindi vya psychosocial support ambao tunakuwa tunafanya wakati mwingine.
Mm.
Kuna mfano tunautoleaga, unakuta mama alikuwa anasemeshwa na mtoto wake.
Yes.
Mama hamsikilizi, hamsikii, yani mtoto kaita kama mara 10, mama hasikii kwa sababu amekuwa overtaken na social media.
Mm. Yes. Yeah.
Mmoja mwenzie na yule mtoto akamwambia mtumie WhatsApp message. Kwa hiyo kwa sababu yuko kwenye WhatsApp muda wote, yani the moment amemtumia message akamjibu, lakini mtoto yuko pale hafeel presence ya mzazi kwa sababu mzazi amekuwa overtaken, unaona.
Ataona. Ehe. Eh. Yes. Mm.
Lakini pia imesababisha kwamba hakuna ile connectedness, there's no social connectedness. Naweza kusema kwamba hata sasa hivi tunaweza tukaamua kwamba tunatoka tunaenda mahali, tuko labda vijana 10, 20, lakini tukifika pale hatuongei, hatuzungumzi kama ilivyokuwa labda miaka ya nyuma, watu yani wajuliane hali, unafanya nini, yani watu labda wataagiza chakula, wakimaliza kila mtu kainamia kwenye simu yake.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Unaona, mimi naitaga like it's a monkey generation, kwamba all the time mtu anatembea kainama, anachati, mmefika mahali mmekaa, kila mtu yuko busy na simu yake, then there's no point ya nyinyi kutoka kwenda kukaa labda pamoja, unaona.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Lakini pia imepunguza ile kwamba kuonana ama kuwepo pamoja, yani kwamba mimi nikisha kupigia wewe simu, nikisha kuteksti ama tukisha chati WhatsApp wapi, imetosha.
Yes. Bas. Mm. Mm.
Lakini ule umuhimu wa kwamba kuonana, kutembeleana, unakuta nini? Unakuta haupo, umeshaondoka.
Mm.
Kwa hiyo ndo hiyo ni hasara nyingine ya kwamba kuvunjika kwa mahusiano, lakini pia kuwepo kwa utengano, kwamba hakuna ule ukaribu uliokuwepo zamani, hakuna ile kule kukaa kwa pamoja kuliko kuwepo zamani, unaona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo imeondoka, ni kwamba wewe unataka nikuone wa nini?
Yeah.
Si nishakupigia simu, tumeshaongea, tumesha nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, lakini saa nyingine tu mtu anahitaji tu kuona uwepo wako, unaona.
Mm. Mm.
Lakini pia kingine ambacho ni kibaya zaidi, umekuta labda mimi ninaumwa
Yeah. Mm. Mm.
muda wote, hujawahi kuja kuniona, hujawahi kuja kunitembelea, na unasikia tu kwamba Grace anaumwa.
Yeah. Mm.
Inatokea Grace amefariki, ndio unaanza kuposti everywhere.
Wakati hajakuona kwa miaka.
Unaona, mimi sisikii, sioni, sifanyi nini, yani hata nilikuwa hata mtu kuja kunipa pole haukutokea, lakini leo mtu amefariki ndio uanza kuposti na kuandika maneno mengi ambayo hayana maana.
Yes. Yeah. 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 Mm. Wow, Grace umesema vizuri, tumejifunza zaidi kwa habari ya kijana smart na madhara au hasara ambazo zinatokana na kutumia utandawazi hususan kwenye njia za mitandao. Basi tunarejea kwa habari ya changamoto.
Nini kifanyike?
Nini kifanyike? Basi baada ya kusema hayo, basi tunarudi tena kwenu kwa habari ya changamoto. Tumejifunza zaidi sana kwa habari ya nini kifanyike, samahani kwa mradhi.
Yes.
Nini kifanyike? Ehe, sasa tunaposema kwa habari ya nini kifanyike, tumezungumza kwa habari ya hasara ambazo tunazoziona nyingi kupitia utandawazi. Sawa? Lakini pia Grace, tunatamani tujue kwa kijana ambaye labda yuko vijijini. Nikirudi hapo hapo tu kwenye hasara kabla hatujaingia kwa nini kifanyike. Unamshauri nini? Social media ni mbaya? Utandawazi ni mzuri? Au ni bado nauliza hili swali tena kwa sababu natamani sana wasikilizaji au watazamaji waweze kuelewa, je, social media ni nzuri au how are you supposed to balance? Ni nzuri au ni mbaya? Lakini pia hapo hapo nitatamani uunganishe pamoja na nini kifanyike ili tuweze kutumia mitandao kwa njia ambayo ni sahihi kwa kijana wa sasa hivi.
Nashukuru Esther.
Kama nilivyowahi kusema awali kwamba kila kitu kwa kiasi. Utandawazi sio kitu kibaya, lakini umekuja na madhara ambayo yanatakiwa kuwa addressed, hayatakiwi kuachwa kama yalivyo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kijana kijijini ama wa mjini na yeyote yule anayetusikiliza na kutuangalia, siwezi kusema kwamba utandawazi ni mbaya, kwa sababu umerahisisha mambo, umeleta mwingiliano ambao umerahisisha vitu, lakini unavyotumika ama umekuja na madhara gani, ndio vitu ambavyo uangalie na uwe makini, kwa sababu huwezi kujitenga.
Mm. Mm. Mm.
Ni dunia, wameshasema dunia imekuwa kijiji, huwezi kujitenga.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu huwezi kujitenga, ni wewe kujua namna gani uweze kuishi kwenye dunia ambayo haiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Na mitandao ya kijamii sio kwamba ni mibaya completely, hapana.
Yeah. Yeah.
Tunasema kwamba ni mibaya kabisa, na msikilizaji na mtazamaji wetu tuelewe tunapoongelea hasara, faida pamoja na changamoto.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Tunachotaka ni wewe kijana kuweza kujua, kuwa na balance, kuweza kujua kuna faida na hasara.
Mm. Yes.
Na ndio maana tuko hapa kuzi-highlight hizo faida, ku-highlight hasara, lakini pia ufanye nini, kwa sababu naamini kuteleza sio kuanguka.
Mm. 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 Yes, kabisa.
There's always a next time ambapo unaweza ukafanya kitu, yani umeteleza hujaanguka, lakini hata pia ukianguka usibaki pale, usimame.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Basi mi nafikiri umeeleza vizuri. Sasa dada Grace, moja kwa moja, natamani tuweze kujua nini kifanyike. Alafu nitaomba tu utatupa labda nini kifanyike, labda mifano miwili, alafu tutaenda break, alafu tutarudi ili tuweze kuendelea. Lakini nini kifanyike kwa sasa hivi?
Okay.
Mm.
Kwa kijana anayetusikiliza na anayetutazama, kuna vitu vingi vya kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza, aishi maisha ya uhalisia.
Mm.
Aishi maisha ya uhalisia kwamba asilazimishe mambo, lakini pia atosheke na alichonacho.
Mm. Mm.
Na ninavyosema aishi maisha ya uhalisia, nitarudia tena na tena kwamba sio kila anachokiona kwenye mitandao ya kijamii kipo ni sawa au kila anachokiona kipo sahihi.
Mm. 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 Yeah.
Unfortunately, mara nyingi wanatuonesha end results.
Mm.
They don't show us the process. Yaani mtu anakuonesha mafanikio yake, hakuoneshi mchakato mzima wa mafanikio, amefikaje pale.
Mm. Yeah. Yeah.
Wewe usinionyeshe mimi mafanikio, nionyeshe umeanzaje mpaka ukafika kwenye kufanikiwa.
Mm.
Na kwa sababu hatufikirii na hatuna uelewa mpana wa mambo au hakuna mtu wa kuwasaidia vijana kuweza kuchangamanua.
Yes. Yeah. Yeah.
Na tulisema kijana smart ni yule mwenye uwezo wa kuchanganua na kuchambua mambo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo aweze kuchambua na kuchanganua na kujiuliza maswali kwamba huyu mtu anaonyesha kwamba amefanikiwa.
Mm. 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 Mm.
Amefanikiwaje?
Yeah.
Amefikaje hapo?
Yeah.
Alianzaje?
Mm.
Alipata ugumu gani? Kwa sababu njia siku zote sio nyepesi. Njia siku zote it's a rough road.
Yeah.
Maisha hayako smooth.
True.
It's like sea waves. Yani maisha yanaenda hivi.
Exactly. Yeah, it's up and down.
Na ili mimi nifike mahali fulani, hata wewe leo ni shahidi, nikianza kuuliza maisha yako umefikaje hapo ulipofika Esther, there's a lot of stories.
Mm.
Yes, hatuwezi kumaliza.
Hatumalizi siku.
Na there's a lot of things to be said.
Yes. Mm, mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi ninamshauri huyu kijana ama afanye nini, lazima akubali kuishi uhalisia, akubali kutumia akili yake vizuri katika kuchanganua na kuchakata mambo, lakini ajiulize maswali kabla ya kufanya chochote kwenye social media kwamba anapata faida gani, anapata hasara gani.
Mm. Yeah. True. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Kwa mfano, kabla haujaposti, jiulize hichi kitu akija kukiona mwanangu ama mjukuu wangu 10 to 20 years to come kitakuwa na faida gani?
Mm. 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 Yes.
Atajisikia vizuri ama atajisikia vibaya?
Yes. Mm. Hapo hapo Grace.
Umeona?
Kabla tujaendelea, tunaenda break fupi. Tutaendelea na nini kifanyike. Basi kijana, show ni Kijana Smart. Swali ni moja. Je, wewe ni kijana smart? Kwenye hapo hapo nini kifanyike kwenye kujiheshimu, lakini kujitathmini katika ile hali ya kujenga tabia ya kutumia mitandao ya kijamii, hususan kwa vijana wetu, kwa sababu unajua vijana ndio taifa la kesho. Every day we say that. Na vijana wengi nadhani kuna ile hali ya kutokuwa na ufahamu, lakini Pia sio wote, lakini nadhani kuna pia mkanganyiko, hawajui na sometimes wanashindwa ni nini, ni kipi bora, hususan ni wale vijana ambao wanakuja hapa mjini, labda wazazi wamewekeza huko vijijini, wanakuja wanapata vyuo huku Dar es Salaam au hata miji mingine ambayo ni mikubwa hapa kwenye taifa letu, na sio tu hapa, kwa sababu tunazungumza na vijana hapa Tanzania, globally, wote wanatusikiza.
Mm. Mm.
Natamani sana uweze kufafanua zaidi kwa habari ya kujitathmini na kuhakikisha nini kinafanyika ili vijana wetu wasiingie kwenye hili janga la kuweza kuwa confused in the middle. Karibu sana Grace, utuelezee kwa kirefu.
Nashukuru sana Esther.
Yes.
Kabla hatujaenda mapumziko, tulianza kuangalia nini kifanyike na nikaa nimeongelea kwamba ishi uhalisia. Ningependa kujazilishia hapo kidogo kabla sijaenda kwenye hizo pointi zingine za kujitathmini.
Yeah.
Kwenye kuishi uhalisia, naomba tu niwashauri wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kwamba mtu asipelekwe na matukio, na sio kila ninachokifanya mimi ni kizuri. Ni lazima uweze kuchanganua kilicho kizuri na kilicho kibaya. Naweza tu nikatoa mfano mwepesi kwamba wewe ukiona kwenye social media kwamba mtu kampa mzazi wake gari ama amemjengea mzazi wake nyumba, sio kitu kibaya. It's a good thing to do.
True.
It's a blessing kuangalia wazazi.
Exactly. Kabisa.
Lakini isikufanye wewe u cut off mawasiliano na wazazi wako kwa sababu unaona watakutia aibu. Kama unaona mzazi wako havai vizuri ama ni maskini na amekusaidia wewe kufika mahali ulipofika, kwa nini usimsaidie yule mzazi wako akafika akawa vile ambavyo wewe unataka kuwa?
Yes.
Unaona?
Yeah.
Kwa mfano, badala ya kukaa unakuta mtu anamposti labda mamake siku ya mama duniani ama Women's Day, siku ya wanawake, atatuandikia shairi la mistari ya kutosha.
Yeah.
Wakati huo huo mama yake hana simu, mama yake hajui hata kutumia hiyo smartphone. Umeona? Mimi nafikiri ingekuwa kitu kizuri kama ukimpigia simu, mwambie mama, nakushukuru umenizaa, umepambana na mimi, umenisaidia kufika mahali nilipofika. Kama sio wewe na neema za Mungu, labda mimi nisingekuwa huyu nilivyo.
Yes.
Natamani kukusaidia mama yangu uishi maisha mazuri, lakini uwezo wangu kwa sasa bado ni mdogo. Ila kwa hichi naomba basi mama unywe hata soda, mtumie hata 10,000, mtumie hata 5,000, Ongea naye akufurahie, akusikie.
Yeah.
Sio unasubiri mpaka mzazi wako amekufa ndio unaanza kuongea mazuri yake, ama yule mtu wako wa karibu amekufa ndio unaanza kusema mazuri yake.
Yeah.
Hebu mwambie mtu akiwa hai, ajue, aelewe. Huo ndio uhalisia wa maisha.
Yes.
Umeona? Nikiendelea na pointi nyingine kwa habari ya kujitathmini, self reflection.
Yes.
Tenga muda wa kujitathmini.
Very important.
Na hii sio kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii.
Yes.
Kijana kama kijana ama mtu mwingine yoyote yule, unahitaji muda wa kujitathmini maisha yako, ya kuwa wewe ulipo. Kwa mfano, ni kota ya mwaka imeisha. Kuna malengo labda ulikuwa umejiwekea mwaka uliopita. Unajua kujiwekea malengo ama mwaka kubadilika haiwezi kukubadilisha wewe kama wewe mwenyewe huwezi kubadilisha mtazamo, kama wewe mwenyewe hauwezi kubadilika namna ya utendaji wako wa kazi.
Yes.
Kwa hiyo hapa tunapoongelea self reflection ama kujitafakari ama kujitathmini, jitathmini kwa kujiangalia, are you making progress?
True.
Je, unaishi kuachieve your goals?
Yeah.
Watu waliokuzunguka wanakusaidia kuwa bora ama wanakudidimiza ama wanakurudisha nyuma? Chagua vitu vya kufanya, sio unafanya kila kitu. You cannot be all over. You cannot do everything.
Yes. True.
Tafuta vile vitu vichache ambavyo unaweza kuvifanya kwa ufanisi na ukavifanya kwa ufanisi.
Yeah.
Wanasema kudondoka kwa matawi ya mnazi ndio kukua kwa mnazi.
Yeah.
Matawi ya mnazi yani mnazi unavyokuwa kuna matawi yanakauka.
Naomba urudie hapo tena vizuri, Grace. Yes, let's nail it. I mean,
Wanasema kudondoka kwa matawi ya mnazi ndio kukua kwa mnazi.
nail it. Wow.
Huu ni msemo wa Kiswahili wakimaanisha kwamba unavyoongezeka ama unavyopiga hatua kwenda hatua nyingine, sio kila mtu atakufaa.
Yes.
Kuna watu ambao tayari wameshakauka, ni kama matawi yaliyokauka, but unaendelea kuyashikilia.
Yeah.
Drop them down.
Yes.
Yaani kama ni marafiki ambao unaona hawakusaidii kufika mahali ulipofika, sisemi kwamba ugombane na mtu, but you can cut off.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Angalia aina ya marafiki. Ni marafiki wa aina gani?
Mm.
Ni wazuri ama ni wabaya?
Mm. Yeah.
Wanakujenga ama wanakureda?
Yeah.
Huo muda wako unavyotumia kwenye social media, unautumia vizuri ama unautumia vibaya?
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo kuna swala la kujitathmini ama kusema nilivyosema self reflection.
Yes. Mm. Shin.
Lakini pointi nyingine kwa haraka, maana muda naona unatutupa mkono, jithamini na kujiheshimu.
Mhm. Mm. Mm.
Hapa ningetamani sana kuzungumza na vijana wa kike. Yaani wewe niliongea katika kipindi kilichopita na kusema kwamba kitu cha thamani huwezi kukikuta hadharani.
Yes.
Huwezi kukuta mtu ameweka dola zake hadharani. Huwezi kukuta gold hadharani.
Mm. Mm.
Lazima imefichwa mahali, na vitu vya thamani vinatengenezewa hazina.
Mm.
Mwili wako ni hazina, maisha yako ni hazina.
Mm.
Wewe ni bora kuliko unavyojiona.
Yes. Yes.
Usikubali mtu akashusha thamani yako kwa sababu unataka kumfurahisha labda mpenzi wako.
Mm. Mm.
Uko faraga, mtu anataka kukupiga picha za nini? Kwa nini usijiulize huyu mtu anataka kuja kuzifanyia nini baadaye?
True.
Yaani unajichimbia kaburi lako mwenyewe.
Kabisa. Mm.
Stop creating your own trap.
Yeah.
Umeona? Na matokeo yake jifunze kuruka viunzi.
Yeah. Mm.
Ukiona kile pale ni shimo, liruke, usiingie huko.
Mm. Mm.
Yaani mtu asikuthaminishe.
Yes.
Unabidi ujithamini wewe mwenyewe.
Yeah.
Na kuna watu ambao yani like they feel so down, labda akiposti picha yake hakuna mtu amelike, hakuna mtu
Mm. Yes.
ameshare, hakuna mtu amecomment.
Yes.
My friend, my dear sister, you are better than that.
Mm. Mm. Mm.
Do not value yourself over the number of likes, over the number of comments, over the number of sharing on the Instagram, Facebook, whatever.
True. Yes. Yes. Mm.
You need to value yourself. Jinsi ulivyo wewe ni wa thamani. Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu na wewe ni wa thamani kwa sababu anasema ametuumba kwa sura na mfano wake.
Mm. Mm. Yes.
What looks beautiful to me, it is not beautiful to the other person.
It is true.
Na wanasema beauty is in the eyes of beholder.
Absolutely.
Kilicho kizuri kwangu sio kizuri kwako.
So exactly.
Na hata unavyoenda bustanini sio kila ua linakupendeza.
Mm. Mm.
Na ndio maana watu wa kila design wameolewa, mrefu, mfupi, mweusi, mwembamba, mnene, kila mtu ana testi yake.
Mm.
So usijishushe thamani yako kwa sababu tu unatafuta approval ama ukawa na self esteem.
Mm.
Hapana, jipende, jithamini kwa sababu wewe ni wa thamani kuliko unavyojifikiria, kuliko ambavyo unajiona.
Mm. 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 Mm.
So usijithaminishe kwa kuangalia Instagram,
Mm. Mm.
how una followers wangapi, comments, unapendwa ama vitu gani.
Mm.
Lakini cha mwisho ninachopenda kumalizia nacho,
Mm. Mhm.
usiamini kila kitu.
Yes.
Wanasema be skeptical, kwamba have benefit of doubt.
Mm. Mm.
Yani kuwa na ile questioning mind kwamba kila unachokiona jifunze kujiuliza, jifunze kuweka doubt ili uweze kuona uhalisia wa kile kitu kilichopo.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini dhamiria kubadilika.
Okay.
Kijana yeyote anayetutazama, anayetusikiliza, anayetufuatilia katika platform zetu online, dhamiria kubadilika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilisema mwanzo kwamba kuteleza sio kuanguka.
Exactly.
You can always begin.
Yeah.
Usikae hapo ulipoanguka. Unaweza kuanza kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Mabadiliko ni gharama. Change is painful.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Unapotaka kubadilika, hautabadilika kwa siku moja.
Mm. Yeah.
Lakini kidogo kidogo unaweza ukaamua kwamba mimi leo nitakaa nusu saa nzima bila sijashika simu yangu.
Mm. Mm.
Mimi leo sintaingia kabisa katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Unaweza ukaanza kwa masaa, baadaye ikaja siku, baadaye, yani sio kwamba ujitenge kabisa, kwa sababu kuna vitu vya muhimu pia ambavyo unatakiwa kuvijua, lakini unaweza kuanza kidogo kidogo na ukaweza kufika na ukaweza kumanage your time.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema ukaweza kujimanage wewe kama wewe.
Mm.
If you don't manage yourself, somebody else will manage you. And it doesn't have to be a person, but at hizo social media, they will manage you.
Yeah. Mm. Wow, mi naweza nikasema well said. Yamkini wewe ni kijana unatusikiliza hapa kutoka Boresha Radio Online, lakini pia yamkini ulikuwa na maswali mengi na ulikuwa hujui utafakari vipi kwa habari ya shughuli za kuhusiana na mitandao ya kijamii. Basi leo tumeeleza vizuri, tumeeleza kwa hasara, kwa kirefu, na yamkini labda una maswali mengi. Platform zetu ziko very open, unaweza ukatutembelea kupitia page yetu ya Kijana Smart Show ambayo ipo hewani sasa hivi. Kuna wadau wako tayari wanakusubiri kusudi waweze kujibu maswali mengi ambayo utakuwa unatumia. Lakini pia unaweza ukatupigia simu ya mkononi ambayo ni 0621600700 kwa habari ya kufuatilia session ijayo.